Kwa hiyo Paulo anapokuja kumsemea Yesu, akampa Yesu kuwa ndio Mungu mkuu, kwamba huyu hakupelekwa, huyu ni Mungu mkuu mwenyewe. Sasa ndo kama Bwana Ndacha alivyosema, yeye Ndacha akasema kabisa, mimi sisemi limekosewa, mimi nasema limeandikwa makusudi.
Mtazamaji wa chaneli yetu, tupo hapa bwana na Ustadhi Shafi Mwalimu. Tunafanya interview hapa hasa kuhusiana na uungu wa Yesu, kwamba Yesu ni Mungu mkuu, kwa sababu tulishafanya interview na Mwalimu Daniel Mwankemwa, tukawa tunauzungumzia kuhusiana na Utatu Mtakatifu, akasema hata Yesu ndiye Yehova na ndiye Mungu mkuu kwa kutumia lile andiko kutoka katika kitabu cha Tito. Kwa hiyo tukasema sio mbaya na sisi tukaongelea hapa, je, yeye kama ustadhi Waislamu wanatambua kwamba Yesu ndiye Mungu mkuu kwa sababu hata ukisoma katika maandiko yale ya Yohana mstari wa kwanza, Yohana 1 mstari wa kwanza, ile hapo mwanzo alikuwepo neno, neno alikuwepo kwa Mungu, pasipo yeye hakikufanyika chochote. Kwa hiyo tunakuja kujua kwamba Yesu ndiye aliyeumba kila kitu katika ulimwengu huu, kwamba pasipo yeye hakuna chochote kilichofanyika. Ustadhi, asalamu alaykum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Bwana, mambo yanaendaje bwana?
Tunamshukuru Mungu, tunamshukuru Mungu kwa sababu mambo yanatokea na hivyo ndivyo tunavyoenda, na maandiko yanakuja kila siku, watu wanaleta tafsiri mpya ya maandiko yale yalivyo. Kwa hiyo tulitaka tuongelee kuhusiana na hilo, Yesu kuwa Mungu mkuu, Yesu kuwa ndiye Yehova.
Kwanza mimi niseme jambo ambalo naweza kusema kwamba kwa mujibu wa Biblia, unapotamka kwamba Yesu ni Mungu ni makosa makubwa sana, tena sana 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 sana, kwa sababu hata andiko linalotegemewa kwamba Yesu mwenyewe anasema kwamba mimi ni Mungu si andiko ambalo Bwana Yesu mwenyewe aliwahi kulisema. Yaani andiko hilo Yesu hajawahi kusema. Labda kihistoria tuisome Tito 2 mstari wa 13. Tukishasoma Tito 2:13 tutaanza kuiangalia hii Tito 2:13 ina munasaba na iko kinachosemwa ni hii Tito 2:13.
Hapa tulikuwa ni katika maonyo, akasema labda tukianzia 12, nayo yatufundisha kukataa ubaya na tamaa za kidunia, tupate kuishi kwa kiasi na haki na utauwa, na katika ulimwengu huu wa sasa, tukilitazamia tumaini lenye baraka na mafunuo ya utukufu wa Yesu Kristo, Mungu mkuu na Mwokozi wetu. Hii ni Biblia ya Union Version, si ndio?
Huyu ni mtu anaonekana anatangaza kwamba Yesu ni Mungu mkuu, ambaye tukiamua kumtafuta huyu mtu anaitwa Paulo. Paulo ni mtume kwa Wakristo. Wao wana itikadi kwamba Paulo ni mwanafunzi wa Yesu. Lakini kabla hatujakwenda katika kuzania zaidi kwamba ni mtu wa namna gani, tuwatazame wale wanafunzi wa Yesu. Alafu niambie, Paulo yumo?
Mathayo 10 mstari wa 2 anasema, na majina ya hao mitume 12 ni haya: wa kwanza ni Simeoni aliyeitwa Petro, na Andrea nduguye, Yakobo wa Zebedayo na Yohana nduguye. Mstari wa 3 anasema Filipo na Bartolomayo, Tomaso na Mathayo mtoza ushuru, Yakobo wa Alfayo na Tadayo, Simoni Mkananayo na Yuda Iskarioti, naye ndiye mwenye kumsaliti. Hao thenashara Yesu aliwatuma kawaagiza akisema, katika njia ya mataifa msiende, wala katika mji wowote wa Samaria msiingie.
Nimekutolea 12 Mathayo kutaka kujua wale wanafunzi Lakini katika wanafunzi wa Yesu tunamkuta Paulo, yeye Hayumo.
wa Yesu. hayumo.
Ni kitu cha kwanza cha kukiangalia. Katika ile mitume 12 ya Yesu, Paulo hatumuoni. Mashaka yetu yanaanza kutupa. Huyu Paulo ikiwa sio mtume wa Yesu, sio katika wanafunzi wa Yesu, alipata ujasiri gani wa kutamka maneno kwamba Yesu ni Mungu mkuu? Kuna kitu kimejificha. Sasa ni muhimu kumuuliza Paulo mwenyewe, yeye anamjua Yesu? Yaani Paulo atuthibitishie mpaka anamtangaza Yesu kwamba ni Mungu mkuu, yeye mwenyewe anamtambua Yesu?
Ukisoma Wakorinto wa pili 12 mstari wa kwanza.
Sina budi kujisifu ijapokuwa haipendezi, lakini nitafikiria maono na mafunuo ya Bwana. Namjua mtu mmoja katika Kristo, yapata sasa miaka 14, kwamba alikuwa katika mwili, sijui kwamba alikuwa nje ya mwili, sijui, Mungu ajua.
Inatosha. Simulizi ili andiko lenyewe la Paulo. Anasema sina budi kujisifu japokuwa haipendezi, lakini nitafikiria maono ya mafunuo ya Bwana. Namjua mtu mmoja katika Kristo. Sawa. Yapata sasa miaka 14. Tafsiri yake Yesu kaondoka miaka 14, Paulo ndo anatokea.
Okay.
Upo vizuri simulizi? Anasema kwamba alikuwa katika mwili mimi sijui.
Hajui.
Sawa. Alikuwa nje ya mwili sijui.
Mungu
Lakini akakwambia Mungu anafanyaje?
ajua.
Shika hiki kipande, Mungu ajua. Mungu anamjua nani?
Maana ndo anamjua huyo mtu anayemzungumzia hapo Paulo, ambaye ndiyo Yesu.
Ambaye ndio nani? Kwa hiyo Paulo anakubali kwamba Mungu anamjua nani?
Yesu.
Anatuambiaje Yesu ndo Mungu mwenyewe kwa kauli?
Okay.
Unaelewa kitu hapo? Unakipata iko kitu?
Napata hapo.
Kwamba Paulo anasema namjua mtu mmoja katika Kristo yapata sasa miaka 14, kwamba alikuwa katika mwili mimi sijui.
Yes.
Alikuwa nje ya mwili sijui. Mungu ajua. Anayemzungumzia ni Yesu. Paulo anasema ndani ya miaka 14 mimi sijui kama alikuwa katika mwili huyu au sijui alikuwa katika nje ya mwili, lakini hayo nje ya mwili, ndani ya mwili, anasema Mungu ndiye.
Ndio. Anajua.
Kwa hiyo Mungu ndiye anayemjua Yesu. Kwa tafsiri hiyo kuna Yesu na kuna Mungu anayemjua nani?
Lakini Yesu.
Yesu. Swali linakuja, Paulo, mbona unatuambia katika Tito 2:13 kwamba Yesu ndiye Mungu mkuu, wakati wewe unasema hujui Mungu anajua? Kama hujui Mungu anajua, kwa nini Mungu anayejua asiseme kwamba huyu Yesu ni Mungu mwenzangu? Unanielewa simulizi kidogo?
Nakuelewa?
Paulo anasema yeye kwamba Yesu alikuwa katika mwili, yeye hajui. Alikuwa nje ya mwili, yeye hajui. Lakini yupo anayejua, ndiye Mungu. Kwa hiyo Mungu ndiye anayemjua nani?
Yes.
Yesu. Sasa kama Paulo hamjui Yesu, anatuambiaje kwamba Yesu ndiye Mungu wakati anasema Mungu anamjua Yesu? Anatuchanganya manake.
Ndio.
Tunashindwa kumuelewa. Maelezo yake yanajichanganya kwa sababu hamjui Yesu. Ndani ya miaka 14 Yesu kaondoka, Paulo ndo anakuja. Lakini swali hili Paulo alilitengeneza mbali sana, watu wanashindwa kujua.
Okay.
Ngoja nikufunue kidogo. Twende katika Yohana 16 mstari wa kwanza. Twende katika kitabu cha Yohana 16 mstari wa kwanza, tumtafute Paulo.
Maneno hayo nimewaambia msije mkachukizwa.
Asante, tutulie.
Okay.
Yesu anawaambia wanafunzi wake, maneno haya nimewaambia msije mkachukizwa. Kwa nini?
Watawatenga na masinagogi. Naam, saa yaja atakapodhania kila mtu awauaye ya kuwa anamtolea Mungu ibada.
Yesu anawaambia wanafunzi wake, maneno hayo nimewaambia msije mkachukizwa. Kwanza mtatengwa na masinagogi wanafunzi wangu. Lakini naam, saa yaja atakapodhania kila mtu awauaye. Kuna mtu atakuja atawaua, lakini yeye mwenyewe atazani anamtolea Mungu sadaka.
Sadaka.
Endelea.
Na hayo watawatenda kwa sababu hawakumjua Baba wala mimi.
Simama. Na hayo mambo mtafanyiwa wanafunzi wangu, kwa sababu huyo atakayefanya hamjui Baba wala, yani hamjui Mungu wala.
Mimi. Yesu.
Kwa hiyo kuna nani na nani hapo?
Mungu na Yesu.
Maneno hayo anasema nani?
Hapa naongea Yesu.
Yesu mwenyewe. Endelea.
Lakini nimewaambia hayo ili makusudi saa ile itakapokuja myakumbuke ya kuwa mimi naliwaambia.
Anawakumbusha, nimesema haya ili mpate kusadiki na kukumbuka ile saa itakapofika hayo mambo yakitokea, mujue Bwana Yesu alishatuambia huyu mtu atakuja kufanya na atatua kwa sababu hamjui Mungu wala mimi. Endelea.
Sikuwaambia hayo tangu mwanzo kwa sababu nalikuwapo pamoja nanyi.
Sikuambia hayo tangu mwanzo kwa sababu niko pamoja, yakitokea mimi nipo nitakwambieni, lakini sasa naondoka, mtakuja kuyajua, ndio maana nawaambia. Endelea.
Lakini sasa mimi naenda zangu kwake yeye aliyenipeleka.
Simama. Anasema lakini mimi naondoka zangu na kwenda kwake yeye aliyeni. Kwa maana hiyo Yesu kafanyaje mwenyewe? Anasema
Aliletwa, manake alipelekwa.
alipelekwa. Nini tofauti ya kuja na kupelekwa?
Kwamba hayakuwa maamuzi yake, ni mtu mwingine alimwamlia kwamba nenda.
Nenda, si ndio hivyo eh? Endelea.
Wala hakuna mmoja wenu aniulizaye unakwenda wapi?
Hakuna yoyote atakayeniuliza unakwenda wapi. Simama hapo. Yesu anatoa utabiri wake wa kuonyesha. Anawaambia wanafunzi wake mtatengwa na misikiti, masinagogi, lakini saa yaja atakapodhania kuwa mtu awauae ya kuwa anamtolea Mungu ibada, na hayo watayatenda kwa sababu hawakunijua mimi wala nani wala Mungu. Nimewaambia kwa sababu naondoka naenda kwake yeye aliyefanyaje? Je, utabiri huo wa Bwana Yesu ulitimia au Bwana Yesu alitudanganya? Ukisoma sasa Matendo ya Mitume 26, Matendo ni kitabu cha Bwana Paulo, 26 mstari wa 9, 26 mstari wa 9.
Kweli mimi mwenyewe naliona ndani ya nafsi yangu kwamba yanipasa kutenda mambo mengi yaliyopingamana na jina lake Yesu Mnazareti.
Paulo anasema, kweli mimi mwenyewe naliona ndani ya nafsi yangu ya kwamba yanipasa kutenda mambo mengi yaliyopingamana na jina lake Yesu Mnazareti.
Yes.
Paulo anafanya mambo kupingana na nani sasa?
Na Yesu Mnazareti
Na Yesu anasema kule kuna mtu atakuja atawafanya nini?
atawaua.
Endelea.
Nami nikayafanya hayo Yerusalemu.
Ndiyo.
Niliwafunga wengi miongoni mwa watakatifu ndani ya magereza, nikiisha kupewa amri na wakuu wa makuhani, na walipowaua nalitoa idhini yangu.
Ndiyo. Ndiyo. Rudia tena hapo na walipo.
Na walipouawa nalitoa idhini yangu.
Asante sana. Kuna kitu umekielewa?
Ndiyo kwamba Paulo alikuwa anatoa idhini wafungwe watakatifu na wengine wauawe.
Asante sana. Na Yesu anasema huyo mtu atakuja atafanyaje?
Atawaua.
Kwa sababu hanijui mimi wala nani?
Baba,
Paulo anakuja anaanza kuua wanafunzi wa nani?
wanafunzi wa Yesu.
Endelea sasa.
Na mara nyingi katika masinagogi yote naliwaadhibu, nikawashurutisha kukufuru, nikawaonea hasira kama mwenye wazimu, nikawaudhi hata katika miji ya ugenini.
Natosha. Simama hapo. Paulo baada kufanya hayo mambo ya kuwa anasema nikawashurutisha kukufuru. Kufuru wenyewe ipi sasa? Ni ile sasa akampa Yesu kuwa ndio Mungu mkuu. Kwa sababu wanafunzi wa Yesu hawakuwahi kutambua kwamba Yesu ni Mungu mkuu. Wanafunzi wa Yesu walitambua kwamba Yesu kapelekwa na nani?
Na Mungu.
Na Mungu. Paulo anakuja kuitoa itikadi kwamba huyu hakupelekwa, huyu ni Mungu mkuu mwenyewe. Sasa tuko pamoja. Lakini Yesu ajibu. Yesu, kuna mtu anaitwa Paulo anasema kwamba wewe ni Mungu mkuu mwenyewe, tunataka ututolee ufafanuzi katika hili ili tuweze kumalizana nalo. Soma Yohana 14 mstari wa 28.
Mlisikia ya kwamba mimi naliwaambia naenda zangu, tena naja kwenu. Kama mngalinipenda mngalifurahi, kwa sababu naenda kwa Baba, kwa maana Baba ni mkuu kuliko mimi.
Tafsiri wewe.
Hapa hata kutafsiri nashindwa, kitu kipo wazi.
Kipo wazi vipi sasa?
Kwa maana Baba ni mkuu kuliko mimi.
Simulizi ndio tunasoma.
Okay.
Yohana 14:28, maneno ya Yesu. Kuna kitu umekipata kidogo?
Hapa napata kama mngalinipenda mngalifurahi, kwa sababu naenda kwa Baba, kwa maana Baba ni mkuu kuliko mimi.
Na Paulo anasema Yesu ni
Ni Mungu mkuu.
Yesu mwenyewe anasema
Mungu ni mkuu kuliko yeye.
tumfuate nani?
Hapa kumfuata ni Yesu.
Asante sana. Ndio maana tunasema haya maandiko ndo kama Bwana Ndacha alivyosema. Yeye Ndacha akasema kabisa limekosewa. Mimi sisemi limekosewa, mimi nasema limeandikwa makusudi. Yaani watu walioandika Biblia wameandika makusudi kwa kumpa Mungu uungu Yesu, lakini wakasahau haya maneno Yesu mwenyewe aliyeshakata. Kwa hiyo Paulo anapokuja kumsemea Yesu kwamba Yesu ni Mungu mkuu, wakati Yesu mwenyewe anasema kwa maana Baba ni mkuu kuliko, tena anasema kuliko mimi, vipi anaweza kupewa uungu? Vipi anaweza kupewa uungu? Lakini twende katika 5 mstari wa 31 Yohana, kuna kitu hapa utajifunza. Anza 30.
30 anasema, mimi siwezi kufanya neno mwenyewe, kama nisikiavyo ndivyo nihukumuvyo.
Simama hapo. Yesu anasema siwezi kufanya neno mwenyewe, kama nisikiavyo ndivyo.
Nihukumuvyo.
Kwa maana Yesu kuna mahala yeye anafanyaje? Anasikia. Endelea.
Na hukumu yangu ni ya haki,
Lakini anatuambia mi hukumu yangu ni ya haki,
kwa sababu siyatafuti mapenzi yangu mimi, bali mapenzi yake aliyenipeleka.
bali unajifunza nini?
Yesu hafanyi maamuzi yake yeye mwenyewe, anafanya kwa mujibu wa aliyempeleka, Mwenyezi Mungu.
Nani kampeleka? Sasa kuna tatizo gani? Endelea tu, hiyo haya nzuri.
Mimi nikijishuhudia mwenyewe, ushuhuda wangu si kweli.
Yesu anasema nikijishuhudia mwenyewe ushuhuda wangu sio kweli. Kwa nini?
Yuko mwingine aliyenishuhudia, nami najua ya kuwa ushuhuda wake anaonishuhudia ni kweli.
Endelea.
Ninyi mlituma watu kwa Yohana, naye akaishuhudia kweli.
Endelea.
Lakini mimi siupokee ushuhuda kwa wanadamu.
Simama. Yesu anasema hapokee ushuhuda wa nani?
Wanadamu.
Paulo ndo anamshuhudia kwamba Yesu ndiyo nani?
Mungu mkuu
Kwa hiyo kwa sababu Paulo ni mwanadamu, Yesu anamfanyaje? Kwa hiyo hapo hapokei ushuhuda wake.
hapokei.
Endelea sasa.
Walakini ninasema haya ili ninyi mpate kuokoka.
Ndiyo, umeona maneno hayo? Ili mpate kuokoka. Inatosha. Tuendelee kidogo. Kuna jambo zuri mbele hapa.
Yeye alikuwa taa iwakayo na kung'aa,
Sana Yohana.
nanyi mlipenda kuishangilia nuru yake kwa muda.
Endelea.
Lakini ushuhuda nilionao mimi ni mkubwa kuliko ule wa Yohana, kwa kuwa zile kazi alizonipa Baba ili nizimalize, kazi hizo zenyewe ninazozitenda shuhudia ya kwamba Baba amenituma.
Endelea. Umeelewaje?
Yesu zile kazi alizokuwa anazifanya zilikuwa zinamshuhudia kwamba Mungu ndiye aliyemtuma.
Umeelewa? Kuna swali hapo?
Hapana.
Endelea kidogo.
Naye Baba aliyenipeleka amenishuhudia. Sauti yake hamkuisikia wakati wowote, wala sura yake hamkuiona.
Kuna swali katika hili hapa? Kuna kipengele hujakielewa kwa Yesu anavyosema?
Vipengele vipo wazi yani.
Viko wazi. Lakini moja katika kazi zake ambazo zimemshuhudia, ngoja nikuonyeshe moja katika kazi zake, tulifunge ili zoezi. Ni 11:38 kitabu cha Yohana 11:38, isome hapa.
Basi Yesu hali akiugua tena nafsini mwake.
Hapa kuna historia Martha alifiwa na ndugu yake. Wakati analalamika akasema, Bwana Yesu, ungekuwepo ndugu yangu asingekufa. Yesu akaenda katika lile kaburi. Endelea sasa.
Basi Yesu hali akiugua tena nafsini mwake akafika kwenye kaburi.
Ni
Nalo lilikuwa ni pango na jiwe limewekwa juu yake.
endelea.
Yesu akasema, liondoeni jiwe. Martha dada yake yule aliyefariki akamwambia, Bwana, ananuka sasa, maana amekuwa maiti siku 4.
Yesu anawaambia liondoeni jiwe. Martha anasema, Bwana, siku ya tatu leo, siku ya nne leo huyu patakuwa pakaliki kwa harufu, ananuka hapa. Yesu akasemaje?
Yesu akamwambia, mimi sikukuambia ya kwamba ukiamini utauona utukufu wa Mungu?
Anaambiwa Martha, Nilishakwambia ukiamini utauona utukufu wa Mungu. Endelea.
Basi wakaliondoa lile jiwe.
Yesu akaondoa jiwe, wakaliondoa wanaume jiwe. Ehe.
Yesu akainua macho yake juu akasema.
Kuna kitu cha kujifunza. Yesu anamuomba Mungu, anainua macho juu.
Anasema
Wafuasi wanaomfuata Yesu wakiomba wanafumba.
macho.
Kuna kitu unajifunza? Eh?
Okay.
Yesu anainua macho juu. Wafuasi wa Yesu wanafumba, wanajifunza wapi?
Macho.
Endelea, sio mada.
Baba, nakushukuru kwa kuwa umenisikia.
Anamwambia Mungu, nashukuru kwa kuwa umenisikia. Ehe.
Nami nalijua ya kuwa wewe wanisikia siku zote.
Na mimi najua we Mungu unanisikia siku zote. Ehe.
Lakini kwa ajili ya mkutano huu wanaohudhuria nalisema haya,
Kwa ajili ya mkutano huu wanaohudhuria nalisema haya.
ili wapate kusadiki ya kwamba ndiwe uliyenituma.
Kuna shida hapo? Ndio zile kazi zinazomshuhudia. Anawaambia ili na sadiki, ili watu wasadiki kwamba wewe Mungu ndiye uliyefanyaje?
Aliyemtuma.
Uliyenituma kuzifanya hizi kazi. Malizia kidogo.
Naye akisha kusema hayo akalia kwa sauti kuu, Lazaro, njoo huku nje.
Lazaro. Endelea.
Akatoka nje yule aliyekufa, amefungwa sanda miguuni na mikononi, na uso wake umefungwa leso.
Na uso wake.
Naye Yesu akawaambia, mfungueni mkamwache aende zake.
Asante sana. Aliyefufuliwa na Yesu amefufuliwa aliyakuwa amefungwa nini?
Leso,
Anza, kuna kitu hapo umekiacha. Amefungwa
sanda. Alikuwa amefungwa sanda miguuni na mikononi.
sanda au suti?
Sanda.
Unajifunza wakati wa Yesu watu wanazikana kwenye nini?
Sanda.
Waislamu na Wakristo wanaotiana kwenye sanda nani?
Waislamu
Si unajifunza simulizi, vitu viko simple kabisa hivi.
na Wakristo tunaweka kwenye sanda, lakini tunatanguliza labda suti.
Hakuna Mkristo anapigwa suti avae sanda. Sanda ni nguo fulani nyeupe ambayo mwanadamu akifa ndo anazikiwa nayo. Na ndio maana mkuu wa mkoa juzi alisema nikifa nizikwe kama Waislamu kwenye sanda, na akawaambia wachungaji na maaskofu, nionyesheni katika Biblia wapi wamezikwa kwenye sanduku.
Okay.
Kwa hiyo bwana, simulizi vitu vipo wazi. Paulo kaja kuchafua hali ya hewa, Yesu mwenyewe kamaliza mambo. Na jingine lolote
Nina jingine hapo hapo kwanza kwenye andiko lile alilosema tunaanza na Ndacha. Ndacha alisema ile andiko limekosewa kwenye Tito 2 ule mstari wa 13. Ukisoma kweli kwa Kiingereza ile Biblia, unaona kweli lile andiko lilivyokuja kutafsiriwa kwenye Kiswahili ni kama limekosewa.
kabisa
Ni kama limekosewa, yani sina uhakika hapa kama naweza nikalipata, ila ni kama kuna makosa fulani ni kama yamefanyika hapa
kwenye lile andiko, sio?
kwenye lile andiko ambalo wanasema watu wa Utatu Mtakatifu ndo wanalitumia sana lile andiko. Yes, anasemaje? Titus 2:13 verse mstari wa 13, looking for the blessed hope and the glorious appearing of a great God and our Savior Jesus Christ. Yani manake tukilitazamia tumaini hilo na utukufu wa Mungu mkuu na Mwokozi wetu Yesu Kristo.
Mwokozi. Kuna nini hapo? Hebu rudia tena kipande hiko. Hawa nyuma yake kuna nini?
The great God and our Savior Jesus Christ.
Kwa hiyo kuna neno end.
Na Mwokozi wetu Yesu Kristo. Na Yesu Kristo Mwokozi wetu.
Na kwenye kule Kiswahili tukilitazamia tumaini lenye baraka na mfunuo wa utukufu wa Kristo Yesu, hakuna neno end.
Hakuna neno na pale Yesu.
Si ndio hivyo?
Ndio.
Manake Ndacha anachodai kwa mujibu wa tafsiri, ikiwa Kiswahili, Biblia ya Kiswahili imetafsiriwa kwenye kutoka Biblia ya Kiingereza, kwa nini end imetolewa?
Ndio. Ndio.
Kwa nini neno na halipo? Kwa sababu na linatofautisha vitu viwili tofauti.
Okay.
Tukilitamea tumebaki na mafunuo utukufu wa Kristo na Yesu mafunuo Mungu mkuu, si ndio? Tukilitazamia tumaini lenye baraka na mafunuo utukufu wa Kristo Yesu, wameacha neno end, wamesema Mungu mkuu. Na rudia tena kwa Kiingereza.
Looking for that blessed hope and the glorious appearing of the great God
Sawa. Sawa, Mungu mkuu.
and our Savior Jesus Christ.
Neno end sasa limetolewa kwa Kiswahili.
Alafu anasema hapa Hiyo Biblia maneno haya ilikuwa inamaanisha kwamba na kuonekana kwa utukufu wa Mungu mkuu na Mwokozi wetu Yesu Kristo. Lakini Biblia ya Kiswahili ya Union Version inasema na utukufu wa Yesu Kristo, Mungu mkuu na Mwokozi wetu.
Mungu. Ndio maana nikakwambia kwenye Kiswahili kilichoandikwa kimekusudiwa, sio bahati mbaya.
Okay.
Yaani kimekusudiwa kupoteza maana. Kwa hiyo ukichukua Biblia ya Kiingereza ambacho Kiswahili ya Biblia imetolewa katika Biblia ya Kiingereza, kwa nini neno end ambalo linamaanisha na kutofautisha kitu fulani na kitu fulani limetolewa? Yuko sahihi Ndacha?
Okay, lakini hapo hapo tukija kwa Mwankemwa Daniel, yeye alichokuwa anasema kwamba Yesu Kristo ndiye Mungu mkuu, anafuata hata Biblia inavyoandikwa. Nakwambia katika Biblia mwanzo kule wanaandika kwamba neno Bwana likiandikwa kwa herufi kubwa linamaanisha Yesu, linamaanisha kwamba ni Mungu mkuu ambaye ndiye Yehova. Akasema Yehova ni kwa agano la kale, kwa agano jipya Yehova ni Yesu. Na kwa maana hiyo akaja akatoa andiko hilo la Tito.
Hapana. Unaposoma Yehova ni tofauti na neno Yesu. Ukisema Yesu ni neno lililotoka katika lugha ya Yehoshua. Umenielewa? Sina peni tu hapa, kuna kitu nilikuwa nataka nikikieleze. Imeandikwa Yehoshua. Unaposoma hii hapa, tufanye hivi. Wewe sasa ndo utakuwa mwalimu. Katika Biblia Yesu anaitwa, andika Yehoshua.
Yehoshua.
Ndiyo maana ya mkombozi.
Yehoshua mkombozi.
Yehoshua kwa maana ya mkombozi.
Okay.
Wagiriki walipotafsiri Biblia kwa mara ya kwanza, Wagiriki wana upungufu wa maneno.
Okay.
Wagiriki hawana neno H kata H. Zote H kata.
Okay.
Hawana neno A kata A.
Okay. Ye o Yeosu.
Hawana neno O.
Okay.
Unapata neno gani?
Yesu.
Ndio iko kilichotafsiriwa.
Okay.
Sio, umeelewa? Hawana hayo maneno kilugha yao, kwa hiyo hawakuweza kutafsiri neno Yehoshua, wakapata jina Yesu. Kwa hiyo hata Yesu akirudi leo ukimwita Yesu ageuki.
Hajui kama ni jina lake.
Hajui kama ni jina lake, kwa sababu yeye anaitwa Yehoshua mkombozi.
Okay.
Sijui umejifunza kitu.
Najifunza kitu.
Lakini jina la Mungu, mimi namuuliza Danieli, challenge nampa ukampe Danieli au Mkristo yoyote. Challenge yangu inapatikana katika Yohana 17 mstari wa 6. Yaani hii ni challenge ambayo nataka ukamuulize Bwana Danieli kwa mujibu wa Yohana 17 mstari wa 6. 17 mstari wa 6. Hii Yesu anasemaje?
Yohana 17 mstari wa 6 anasema, jina lako nimewadhihirishia watu wale ulionipa katika ulimwengu, waliokuwa wako ukanipa mimi.
Inatosha. Nini maana ya kudhihirisha
Kudhihirisha ni kuonyesha, kuwathibitishia.
au kutaja, kuwekea wazi?
Ndio.
Yesu anasema jina la Mungu kashalifanyaje?
Amelidhihirisha
Wapi sasa Yesu anatuambia Mungu jina lake fulani? Umeelewa? Yesu anasema hapa jina lako, huyu anayesema Yesu
kwamba jina lake, jina la Mwenyezi Mungu ameshalidhihirisha.
ameshaliweka katika ulimwengu, ndio tunataka tulijue lipi. Ukisema Yesu umemtaja Yehoshua ambaye ndio mkombozi kwa wana wa Israeli. Lakini Yesu anasema jina lako Mungu nimeshalitaja. Akipatikana Mkristo kuanzia mwanzo mpaka Ufunuo, mimi natoka kwenye Uislamu. Yaani Yesu aseme Yesu kataja jina la Mungu fulani, mimi naachana na Uislamu.
Okay.
Hakuna wala alipatikana. Yayo tunayajua sisi, akishindwa mimi nitakuja kututajia.
Sawa.
Kabisa yani.
Sawa.
Kwa hiyo haya mambo bwana simulizi yako wazi bwana, wala sikupe shida.
Kwamba lakini mnakubali kwamba Yesu ndiye aliyeumba kila kitu katika ulimwengu.
Yesu hawezi kuumba kwa sababu ukisoma Isaya 44:24 andiko linasema Bwana mkombozi wako aliyekuumba tumboni. Sawa? Sifa ya Mungu kuumba kiumbe kilichokuwa wapi?
Tumboni.
Na Yesu alikaa tumboni kwa nani?
Kwa Mariamu
Kwa hiyo kwa maana kwamba Yesu kwa sababu kakaa tumboni na sifa ya Mungu kuumba kilichopo tumboni, kwa maana hiyo Yesu atakuwa kaumbwa na nani naye?
na Mwenyezi Mungu.
Na Mwenyezi Mungu tukaumbwa.
Alipoumbwa ndo akapewa kazi ya kuumba hawa wengine wote.
Andiko hakuna hilo. Hakuna hilo andiko kwamba Yesu kaumba watu wengine, wala sikudanganye mtu, hakuna.
Tunasema katika zile nafsi tatu
Nikuulize kitu. Nafsi tatu manake tumeambiwa ni Mungu mmoja, lakini katika nafsi tatu. Ikiondoka nafsi moja, mbili zitafanya kazi.
sio rahisi kwa sababu zenyewe zinafanya kazi kwa mujibu wa walimu wangu wanaonifundisha ni kwamba zile nafsi zote tatu zinafanya kazi kwa umoja, ila moja moja.
Yesu alikaa tumboni kwa Mariamu miezi 9. Je, Mungu alikuwa mkamilifu mbinguni? Nafsi moja ishaondoka. Nafsi moja simulizi ishaondoka, iko tumboni. Je, Mungu alikuwepo na kama alikuwa na ukamilifu wake, alipungua chochote kwa kuondoka nafsi ile? Hawezi kupungua. Kwa maana hiyo haya mambo ya uongo. Kwa sababu ikiwa nafsi tatu zimeshikamana katika umoja, manake ikiondoka moja lazima lipatikane nini?
Kuwe kuna pengo.
Kuna pengo. Sasa Mungu Yesu tuseme ndo kashaondoka, yuko tumboni kwa mamake. Je, yule Mungu aliyeumba mbingu na ardhi ulipungua upungufu wake kwa sababu nafsi moja imekatika, yani kibega kimeondoka? Ndo hayo mambo ya uongo. Ndo Danieli kuna mahala akasoma alafu akajichanganya katika Matendo 7 mstari wa 54. Ngoja tuimalizie hii Matendo 7 mstari wa 54. Hii aliisoma hii alafu nikaiona kama vile hakuitilia maanani. Ukisoma Matendo 7 mstari wa 54 kuna jambo la kujifunza kidogo hapa. Matendo 7 mstari wa 54. 54 hii naomba uisome ili tupate faida hii.
Basi waliposikia maneno haya wakachomwa mioyo, wakamsagia meno. Lakini yeye akijaa Roho Mtakatifu akakaza macho yake akitazama mbinguni, akauona utukufu wa Mungu na Yesu akisimama upande wa mkono wa kuume wa Mungu.
Unajifunza nini hapa?
Kwamba alikuwa anaonekana Mungu na Yesu akiwa amesimama mkono wa kuume wa Mungu.
Wangapi?
Hapa tayari wanaonekana wawili,
Nani na nani?
Mungu na huyo Yesu
Sasa shida iko wapi? Nafsi ziko wapi hapo sasa? Hapo mbinguni anaonekana Mungu na Yesu. Yesu kakaa mkono wa kuume wa Mungu. Sasa ukisema nafsi tatu yenye umoja, sasa hapa Yesu ana nafsi kamili na Mungu kamili, na zote kila mtu
peke yake.
yuko peke yake.
Lakini wanasema ukamilifu wao unakamilishwa wakiungana wote watatu.
Sasa wao wanatuambia wakiungana watatu ndo unakamilishwa. Sasa hii akili haiwezi kukubali akili kama hii, wakati tunaona kabisa kuna andiko Yesu anasema Baba anafanya kazi mpaka sasa. Yeye yuko duniani lakini Baba anafanya kazi. Sasa hii ni akili ya kiutoto udogo, ndio maana Ndacha anaikataa kwamba ili zikamilike nafsi tatu ndo zifanye kazi. Lakini tunaona Yesu yuko tumboni kwa Mariamu, Mungu hajapungua chochote. Ilikuwa nategemea paja moja lingetoka kwamba Mungu tungemkuta sasa hana kitu kimoja kwa sababu nafsi ya moja imeondoka. Lakini 22:16 Mwanzo Mungu anasema ameapa kwa nafsi yake. Ameapa kwa nafsi yake, sio zake. Kweli sikupe tabu, anasimulizi mafundisho yasiyokuwa, yani yasiyoeleweka mafundisho hayo. Una lolote?
Hapana, mimi nimepata elimu ya kutosha kugundua juu ya hili kwamba Yesu kuitwa Mungu mkuu, Yesu ndiye muumbaji wa kila kitu katika ulimwengu huu kwa jina la Mwenyezi Mungu, kwamba inasemekana kwamba yeye alikuwa anaumba kila kitu, lakini nimefunguka hapa naelewa.
Hakuna iko kitu katika Biblia kwamba Yesu kaumba kila kitu. Wanategemea haya moja kwa utukufu ule uliokuwa nao kabla hujaumba chochote. Si ndio hiyo anayosema? Ngoja ile ni ngapi ile? 17:1 Yohana. Nadhani ngoja tuitazame hii tuipate faida. Nadhani itakuwa 17:1 kitabu cha Yohana kama nitakuwa sijakosea. Hii hapa. Anza mstari wa 4.
Mstari wa 4 Yohana 17,
Nimekutukuza.
mimi nimekutukuza duniani, hali nimemaliza kazi ile ulionipa niifanye. Na sasa Baba, unitukuze mimi pamoja nawe kwa utukufu ule niliokuwa nao pamoja nawe kabla ya ulimwengu kuwako.
Si ndio hiyo? Kuna neno kuumba.
Ndio.
Hapa kuna neno kuumba.
Hapana, utukufu
Utukufu tu. Yesu anasema alikuwa na Mungu kwa utukufu kabla ulimwengu hujafanyaje?
haujaumba.
Haujakuwepo, alikuwa nao utukufu. Hakuna neno kuumba.
Sasa basi hapa anaposema vyote vilifanyika kwa huyo, wala pasipo yeye hakikufanyika chochote kilichofanyika. Yohana 1 sura ya kwanza mstari wa 3.
Kuna kitu hapo, ufafanuzi mkubwa, lakini twende Kiswahili. Vyote vilifanyika kwa huyo, au vyote alivifanya huyo.
Kwa huyo
Hem, sema kidogo.
vilifanyika kwa huyo, wala pasipo yeye hakikufanyika chochote kilichofanyika.
Vyote vilifanyika au alivifanya.
Vilifanyika.
Nini tofauti ya kufanya na kufanyika?
Maanake kufanya anakuwa anafanya mtu fulani, lakini kama kimefanyika kitu inawezekana kuna mtu mwingine amefanya hicho kitu.
Sio Yesu sasa.
Okay.
Ingekuwa Yesu kafanya vyote, tungesema Yesu kafanya. Vilifanyika kwa huyo. Sio kafanya huyo. Hapa Kiswahili sio maana yake hiyo, lakini kuna kitu nakufundisha Kiswahili chake. Huyo anayekusudiwa ni neno lile la uumbaji lilotoka kinywani kwa Mungu. Ndio linakusudiwa hilo neno, kwamba ndilo liloumba kila kitu kwa kusema kuwa likawa. Lakini twende kwa Kiswahili wanachokitaka wao, vyote vilifanyika kwa huyo. Vyote vilifanyika kwa huyo, sio vyote alivifanya huyo. Umeelewa Kiswahili kilivyo? Kwa hiyo waache tu uongo, wasidanganye watu bwana simulizi.
Okay basi tumeongea mambo mengi, nafikiri tumejifunza mambo mengi. Labda kama tunaweza kumaliza.
Anasema kwamba tufundishe vizuri, kwa sababu mimi narudia tena, sina chuki, situkani, simkashifu mtu. Naomba yani tuzungumze kitaalamu, nizungumze kistaarabu ili tuelimishane, tuoneane huruma. Kwa hiyo mimi niko tayari, mtu yoyote anakaribishwa, ana maswali, ana nini aje. Usiache kusubscribe channel yetu ili uendelee kupata vitu vizuri zaidi.
Asante.